Wakina mama wajawazito huwa wanakuwa na viumbe vile, kile kiumbe kikiporomoka, mara nyingi huwa wanafanyiwa hasad wakina mama. Kuna sihri moja inaitwa asihru tawima, takuja kuwafundisha mbele. Washirikina wakitaka kutoa kile kiumbe cha mama tumboni ili waweze kudili nacho kupata yale mafuta ya ndengu wanayoyataka kwa ajili ya kutengenezea hiyo aina ya uchawi, kwa ajili ya kuweza kuwafanya waingie ndani kwa mtu na wakamchukua mtu wakaenda kufanya naye shughuli zao wanazozitaka, basi moja ya nyenzo ni kuweza kupata hayo aina ya mafuta, na hayo mafuta hayapatikani ila mpaka kile kiumbe cha mama kitoke tumboni, kama hiyo mimba ya miezi 4, mimba ile inaporomoka. Kwa hiyo wanachokifanya ili waweze kupata sasa, lazima itokee hiyo asihru tawima, yani yule mwanamke mimba lazima iporomoke. Ndio kuna baadhi ya wakati unaweza kuwa na mke wako kila akipata mimba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mimba imeharibika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimba, yani mtoto akianza kujitengeneza tu tayari.